Leo tunakwenda kuangalia movie moja na kwenda kwa jina la Little Man. Kuna mwamba mmoja alikuwa anaitwa Kelvin, alikuwa ni mwizi kinyama mshikaji, na alikuwa anapenda sana kuiba madini, na kipindi hiko huyu jamaa alikuwa amefungwa gerezani huko Chicago. Picha letu linaanza kumuonyesha Kelvin akiwa pamoja na mfunga mwenzake mahabusu, na mwamba akanamwambia mfunga mwenzake, oya, hebu hesabu hizi pull ups. Jamaa akanapiga zake pull ups huku mshikaji anahesabu, na mwamba alionekana ni mtu mmoja mwenye nguvu kinyama yani, na wafungwa wote walikuwa wanamheshimu na kumwogopa. Siku ambayo Kelvin anaachiwa huru, mwamba anatoka gerezani na inajulikana kwamba mwamba alikuwa ni yule mtu mfupi mwanangu. Rafiki yake ambaye pia alikuwa ni mwizi, ambaye alikuwa anaitwa Percy, anakuja kumchukua mshikaji, lakini kwa bahati mbaya ile mshikaji anavyofungua mlango anamgonga mshikaji, anaanguka chini kwa bahati mbaya. Lakini huyu jamaa hakupoteza muda, hapo hapo anaanza kumwelezea Kelvin kuhusu mpango unaofuata wa wizi wanaotakiwa kuufanya. Wolken alikuwa ni mkuu wa gang moja hivi ya kiharifu. Alikuwa amempa kazi Percy, kazi ya kuiba almasi kwenye duka moja hivi kubwa la madini, na akamwambia kwenye kazi hii nitakupa dola 100,000 ambayo ni sawa na kama milioni 250 hivi pesa za madafu. Lakini inaonyesha kwamba Calvin alikuwa ni mtu ambaye alifurahia sana kuwa gerezani na alikuwa hajali tena kuhusu kufungwa kwa mara nyingine. Kwa hiyo huo mpango alikubalia pale pale. Lakini sini inayofuata inaonyesha familia ya bwana Edward. Mwanaume aliitwa Dale, na Dale alikuwa ni mtu wa familia na alikuwa anapenda sana familia yake na mkewe, na alikuwa anatamani sana kupata mtoto haraka iwezekanavyo. Mke wake Vanessa alikuwa pia anaipenda sana familia yake, lakini yeye kipaumbele chake kilikuwa ni kazi na alitamani kupata watoto mbeleni kidogo, sio haraka kiasi hicho. Sasa sini inayofuata inaonyesha familia hiyo wakiwa kwenye mgahawa ambapo Vanessa anamwambia mumewe kwamba nina habari nzuri nataka nikwambie, lakini mwamba kabla hajaambiwa habari hiyo anainuka na kusema, jamani, mke wangu ni mjamzito. Kila mtu pale alipokuwepo anaanza kuwashangilia na kuwapigia makofi, lakini kwa aibu Vanessa anamwambia, wewe, mimi sina habari hiyo, mimi sio mjamzito. Na Vanessa anamwambia kuwa habari njema ni kwamba nimepandishwa cheo kazini. Oya, Dao akaona aibu mwanangu na kuvunjika moyo pale pale rafiki yangu, lakini anamwambia mke wake, hongera sana Vanessa. Na hivi karibuni hii familia imekuwa na mvutano mkubwa sana kwa sababu mwanaume alikuwa ana fikra tofauti na mwanamke alikuwa na fikra tofauti pia za kimaisha. Sini inayofuata inaonyesha Kelvin na Percy tayari wameshaingia kwenye duka la madini na wako tayari kabisa kwa ajili ya kuiba. Sasa Percy amemweka Kelvin kwenye begi kubwa hivi la nguo, na wanaingia ndani ya duka. Wakati anaendelea kuongea na meneja pale, Kelvin kakachomoka chap na kuingia chini ya meza ambapo juu yake ndio kulikuwa kuna hiyo almasi. Mwamba anafanikiwa kuiba ile almasi, lakini muda huo huo kuna kambwa kakamkimbia mwenye mbwa kachiwawa, kakaenda moja kwa moja mpaka chini ya meza ambako alikokuwa Kelvin. Kelvin ana mind kinyama yani, lakini alikuwa hana namna, akaingia ndani ya begi pamoja na kile kijimbwa yani. Sasa mmiliki wa mbwa anaanza kumtafuta mbwa wake. Baadaye wanashangaa kwamba mbwa analia kwenye begi la Percy. Basi washikaji wanaanza kukimbia, lakini meneja wa duka anashtuka na kuangalia kwamba almasi haipo. Anashtuka na kuwaita polisi. Basi wauni wakaanza kukimbia mwanangu. Ile wanakimbia, Percy akashtuka kama kuna maumivu makali kwenye mguu wake. Lakini Kelvin akajua kwamba oya, mwanangu ameshapigwa na risasi hapa. Lakini kumbe tu ilikuwa ni mambo ya misuli nini, si unajua tena. Washikaji wanakimbia mpaka wanaingia kwenye duka lingine kama supermarket fulani hivi. Lakini bado polisi waliendelea kuwafuatilia, wanawakimbiza huku na kule. Lakini kwa bahati mbaya kule dukani kulikuwa kuna Vanessa pamoja na mumewe, na wawili hao walikuwa wanabishana kama kawaida yao. Kwa hofu Kelvin akatoa ile almasi na kulitupia kwenye begi la Vanessa ili polisi wakija wakimsearch wasione kitu chochote kwake. Lakini polisi walivyoingia mle ndani wakaangalia, hawakuona kitu na wakaamua kusepa zao kwa sababu walijua washikaji wameshakimbia. Lakini baadaye Calvin na Percy wanaanza kujiuliza ni namna gani watapata ile almasi. Wanaenda moja kwa moja hadi nyumbani kwa Vanessa. Lakini sini inayofuata inamuonyesha baba yake na Vanessa anayejulikana kwa jina la Pops. Na Mshua alikuwa anaishi nyumbani kwa Vanessa kwa sababu umri wa Mshua ulikuwa umeenda sana na asingeweza kuishi mwenyewe. Lakini Dal na Pops walikuwa hawaelewani hata kidogo, kwa sababu Pops alikuwa anaamini kuwa Dal hafai kabisa kuwa mume wa binti yake. Sasa Mshua anamwambia Dal kwamba wewe huwezi kumpa mimba binti yangu, mashine yako haina risasi hata kidogo. Lakini Vanessa anatokea hapo na kumaliza yale mabishano kwamba achaneni, acheni bwana, na anamwambia mshua wake kwamba mimi nitapata mtoto nikiwa tayari baba. Basi nje sasa Percy anajiandaa kutoa bunduki na kwenda kuvamia nyumba ya Vanessa ili akachukua almasi, lakini Calvin anamwambia hapana, usifanye hivyo bro, inabidi tufikirie njia nzuri ya kufanya ili tupate hii almasi bila kuingia kwenye msala mwingine. Lakini baadaye wanamuona mwanamke akiwa anasukuma kigari cha mtoto. Percy anamwambia oya, idea ile pale, utakuwa mtoto kuanzia sasa. Siku inayofuata Kevin ananyoa ndevu zote na anabebwa kwenye kikapu na kuwekwa mlangoni na Percy, na mwamba anamwacha pale mlangoni na kuondoka. Na mwamba aliamini kabisa kwamba washikaji watamchukua Kevin na kumwingiza ndani kama mtoto.
Waliyemwokota. Sasa Dal akawa anatoka nje mwanangu. Ghafla anamuona Kelvin akiwa amelala pale nje, na Kelvin kakaanza kuact kama mtoto. Juju jaja baba bubo. Unajua tena mwamba alikuwa muuni kinyama yani. Lakini washikaji wanaingia kwenye mtego alafu wanamchukua na kumuingiza ndani na wakataka kumbadilisha nepi. Lakini bro, walishtuka kinyama mwanangu. Huyu mtoto alikuwa na bonge la mzigo rafiki yangu. Wanasema huyu mtoto wa ajabu. Lakini baadaye wanapuuzia tu. Baadaye wanapiga simu kwenye kituo cha watoto yatima kwamba kuna mtoto tumemuokota huku. Lakini kile kituo cha watoto yatima wanasema, sisi tumeshafunga na leo ni weekend, hatufanyi kazi. Kaeni naye huyo mtoto kwa sasa. Baadaye wanamchukua mtoto na kwenda naye moja kwa moja kwa daktari. Daktari anashangaa mbona huyu mtoto ana tattoo na pia ana kovu moja la ajabu hapa. Lakini baadaye anasema huyu mtoto ni wa kawaida, hana shida yoyote, na anawaruhusu kwamba mnaweza mkamchukua mkaenda naye nyumbani. Lakini wakati Dal pamoja na Vanessa wanajadiliana kwamba tunafanya nini sasa kuhusu huyu mtoto, Kelvin anaona huu ndo wakati sasa. Anachukua mkoba wa Vanessa ambao ulikuwa na almasi ndani, anakimbia. Polisi wanamdaka na kumwambia jamani, huyu mtoto wenu alikuwa anatoroka. Polisi wanamrudisha mtoto kwa Vanessa. Sasa yule mtoto akamwita Vanessa mama, mama. Oh, hilo jambo lilimshtua sana Vanessa mwanangu, likamfanya ajione kama yeye ni mama, na akaamua kumtunza mtoto huyu bwana mpaka pale ambapo wazazi wa huyu mtoto watapatikana. Sini inayofuata, Percy akiwa pamoja na wale wakuu wa lile gang wanamwambia, oya, umekimbia na almasi yangu, ninataka almasi yangu, na nisipopata almasi yangu ndani ya masaa 24, yakifika tu masaa 25, wewe pamoja na Calvin mtakuwa mmekufa hapo hapo. Lakini sasa huku nyumbani Kelvin anamshtua sana Paps. Paps anasema no, huyu mtoto sio wa kawaida mwanangu. Na Paps alikuwa hamzimii hata kidogo dogo yani. Lakini alikuwa hana namna kwa sababu huyu mtoto alikuwa ashakuwa tayari mtoto wa binti yake. Na jioni ile sasa Dal pamoja na Vanessa wanaamua kufanya sherehe kwa ajili ya Calvin. Wanamkaribisha Calvin kama mtoto wao nyumbani kwao. Marafiki zao nao wanakuja pale, lakini marafiki zao hawamuelewi huyu mtoto yani. Sasa mbona ni mtoto la ajabu, mbona baya baya, mbona kama litulizima hili? Oya, kuna mwanamama mmoja bwana akaamua kumchukua Kelvin, akawa tu mama mzuri, akambeba Kelvin kama watoto wengine. Kelvin alikuwa mtoto, lakini mwanangu hakuweza kabisa kuficha hisia zake kama yeye mwanaume mwanangu. Oya, mwamba anaanza kumgusa matiti nini, anamng'ang'ania mama wa watu na nini. Alafu yule mwanamke anavyoinama anampa busu la kwaheri. Oya, Kelvin akamning'inia mwanangu, akamnyonya mbaya. Oya, Vanessa na mumeo wakaona mbona kama hili jambo la ajabu sana. Lakini baadaye wakaamua kupuuzia tu. Lakini baadaye usiku Kelvin akawa anajaribu njia kibao yani ili awe karibu na Vanessa. Na baadaye akiwa kwenye bathtub anamwambia anatamani anamuita Vanessa kwamba njoo tuoge wote, lakini anashindwa kuongea kwa sauti kwa sababu yeye ni mtoto. Lakini baadaye kashikaji mwanangu akiwa kitandani kanamvuta kichwa cha Vanessa mwanangu anakipeleka kwenye mashine. Akasema kaka, ni vipi aka? Lakini muda wa kulala ulipofika, Vanessa anamchukua wanamweka kwenye kitanda cha watoto ili dogo alale. Ilipofika usiku wa manane, Kelvin akaamua sasa kwenda kufanya kazi iliyomleta hapo nyumbani. Akatoka kwenye kitanda chake na moja kwa moja kwenda sebuleni, akachukua simu ili ampigie rafiki yake Percy. Lakini wakati huo jamaa anaongea na simu, Paps anatokea na kumuona dogo akiwa anaongea kama mtu mzima, na Paps anasema aha, sasa ni kweli. Anafurahia kwamba kile alichokuwa anakifikiria ni cha kweli. Lakini muda huo huo Dal naye anaamka, anamkuta Paps akiwa na mtoto na hakubaliani yale mambo ambayo anaambiwa na Paps kwamba huyu ni mtu mzima. Dal anajua kwamba dogo alikuwa na njaa, ameamka ili akapate msosi. So anachukua chupa ya maziwa nini anamwandalia pale. Sasa muda huo Dal akaanza kuongea maneno ya kiutu uzima kama baba, unajua, mbele ya Calvin. Na maneno yale yalimgusa sana Calvin kwa sababu Calvin akati anakuwa hajawahi kuwa na baba kabisa. Maneno ya Dal yakawa yamemwingia moyoni sana. Baada ya kurudi chumbani, Vanessa na Dal wanaanza kupata hamu sasa, si unajua tena watu wazima na wanandoa, wanaanza kugusana huku na kule, lakini Calvin ametoa macho akiwaangalia kinyama. Hata hivyo Dal anasema oya, huyu ni mtoto, hajui chochote kinachoendelea hapa. Wanavuta blanketi nini na kuendelea mambo yao. Asubuhi iliyofuata sasa, Vanessa akiwa anaamka anafurahia, ana furaha siku hiyo kinyama yani, kwa yale mambo aliyofanyiwa na mumewe usiku uliopita. Lakini pia anamsifia mumewe kwamba aisee, leo umefanya kazi nzuri sana. Lakini Dal anashangaa kwa sababu kile alichokifanya usiku ule ndo anachokifanyaga siku zote. Lakini wakati huo huo Calvin anafunua shuka mwanangu na kujionyesha kwamba naye kumbe usiku alihama kutoka kwenye kitanda chake cha watoto akahamia kitanda cha wakubwa. Oya, umeelewa mtu mzima mwenzangu hapo kwamba Calvin ndo alipiga kazi yote usiku. Lakini wanandoa hao wala haiwaingia akilini, wanaendelea tu na mazungumzo yao na kumpotezea Calvin. Baadaye Dal anakuwa baba mwema mwanangu, anamchukua Calvin na kwenda naye kwenye uwanja wa michezo ili wakacheze, si unajua anakuwa baba bora, mambo fulani hivi ya kishua. Hata hivyo haukuwa wakati mzuri kabisa kwa mshikaji yani, kwa sababu Calvin alikuwa anachukua mpira na kumtwanga mshua mwanangu sehemu za siri mwanangu, na sio mara moja, mara kadhaa yani. Lakini kumbe around Percy alikuwepo mwanangu pale pale uwanjani, anamwambia Kelvin, Oya, almasi iko wapi? Sasa wazazi wengine wanamuona Pesi na kumkimbiza kwamba anaiba mtoto. Na muda ule almasi ilikopo kwenye begi la nepi ambalo Dala alikuwa ameliweka kwenye buti la gari. Sasa muda huo Calvin anasema kuna dadeki, mimi nafanyeje? Anaamua kuiba gari na kuamua kukimbia nalo gari lote. Dala anapagawa mwanangu. Anajua kuna mtu anaiba gari na anamuiba mwanae kwa sababu mwanae alikuwa kwenye gari. Bro, anaingia kwenye gari la mwanamke mmoja hivi. Anamwambia endesha, twende twende twende. Chap. Oya, Dala alichanganyikiwa sana mwanangu. Anasema mwanangu ni wa thamani sana, lazima nimpate huyu mtoto. Lakini baadaye gari la polisi linamkamata Calvin, na waliamini kuwa aliyekuwa ameiba gari amekimbia akawa amemwacha mtoto ndani ya gari. Lakini Pesi anaenda moja kwa moja kwa wale majambaka, anatoa ule mkoba sasa aliochukua, kwa sababu mshikaji alimwambia kwamba almasi ipo kwenye mkoba wa nepi. Anaenda anamwaga pale mezani. Oya mwanangu, vitu vinavyodondoka pale si vitu vya kawaida hata kidogo. Lakini wale washikaji wanampa muda tena, anamwambia oya, sikia, tunakupa muda wa mwisho sasa hivi. Lakini yule mshua anawaambia wafanyakazi wake kwamba wasipoleta almasi sasa hivi waueni kabisa, mimi bila kuwaona. Siku inayofuata Dal pamoja na marafiki zake wanamchukua Calvin na kwenda naye kucheza kwenye michezo ya barafu. Wakati hakuna mtu anayeangalia, Calvin akachukua ile almasi mwanangu, chap, akaiweka mdomoni na kuimeza ili asikamatwe na mtu yoyote. Lakini Kevin anaamua kufanya vituko pale mpaka wahudumu pale wanamwita Dal na kutaka kumkamata nini, kumuitia polisi. Lakini wanaporudi nyumbani, Vanessa pamoja na mumewe wanataka kumwekea sherehe ya birthday siku inayofuata, kwa sababu walikuwa hawajui amezaliwa lini mtoto huyu. Katika siku ya sherehe, Kevin akawa amechoka kinyama. Hata hivyo, Kevin alifurahia sana kwa sababu lile jambo lilikuwa limemgusa kinyama. Maisha yake yote hakuna mtu ashaye kumfanyia birthday party. Kimoyomoyo anawashukuru kinyama kwa sababu anaona kama amepata wazazi wazuri kinyama. Lakini wakati huo huo Paps alikuwa kwenye mgahawa sehemu fulani hivi, akiangalia TV anaona sura ya Calvin. Calvin kumbe alikuwa anatafutwa na polisi mwanangu. Akasema ah, kudadadeki, kumbe hichi kitoto ni kimtu kizima na kinatafutwa na polisi. Sasa mzee akasema hapa anafanya kitu. Akachukua limdoli fulani hivi akaliwekea kamera nini, akaenda kumpelekea Kelvin kama zawadi ya birthday. Akasema sasa nitamrekodi huyu mpuuzi huyu. Sasa baada ya sherehe kuisha, Kelvin anaamua kunywa chupa ya kinywaji fulani hivi ili kulainisha tumboni huko aweze kutoa almasi. Mpango unafanikiwa kabisa yani. Na baadaye Vanessa anamchukua anaenda kumbadilisha nepi, lakini anashangaa kuona kuna almasi mwanangu. Vanessa anafurahia sana kwa sababu anajua ilikuwa ni zawadi kutoka kwa mume wake. Lakini Dal anajaribu kujielezea kwa mkewe kwamba hapana, mimi sijakupa hiyo zawadi. Vanessa hampi hata nafasi ya kujieleza. Jamaa anaamua kuwa kimya tu. Na jioni ile sasa Vanessa kwa ajili ya furaha akaamua kumchukua mumewe na kwenda kupata dinner date. Si unajua tena anamchukua mumewe ili wakapate chakula cha jioni. Wakawa wamemwacha Paps pamoja na Kelvin. Sasa muda huu ambao Paps ameachwa na Kelvin, washikaji walivyoondoka tu, Mshua akaanza kumzingua Kelvin mwanangu. Mara akamtupa chini. Hatimaye Kelvin ikabidi aseme ukweli tu. Akamwambia Paps kwamba naomba usimwambie mtu yoyote. Lakini muda huo huo Vanessa akiwa na mumewe anamwambia mumewe kuwa penzi, sasa niko tayari kumlea Kelvin kama mtoto wetu. Sasa muda huo wakiwa wanarejea nyumbani, wanashangaa sana kumkuta Pops akiwa amemweka chini Kelvin na anamnyonga. Walimind kinyama sana kuhusu issue ile mwanangu. Na muda huo bila kumpa chance Pop ya kujielezea, wakamfukuza nyumbani kabisa kwamba unataka kutuulia mtoto. Lakini wakati Mshua anaondoka, anachukuliwa na polisi hivi, akamwambia Vanessa, angalia huo mdoli, una kitu cha msingi sana kitakufundisha kitu. Sasa Dal baadaye akati anaangalia akaona kumbe kuna kamera kwenye huu mdoli. Akachukua ule mdoli akaunganisha moja kwa moja kwenye TV. Na hapo ndipo alipogundua kwamba oh, kumbe Kelvin alikiri ukweli wote kwamba yeye ni mtu mzima na kilichompeleka pale nyumbani. Na ile anatoka tu anagundua kuwa Kelvin kumbe ameshatoroka mwanangu. Tukio linalofuata linaonyesha Kelvin na Percy wakiwa pamoja na wanasherekea zao kinyama, yani kwa sababu wameshapata almasi yao. Lakini Percy anamwambia kwamba oya, majambazi wanaitafuta sana familia ya Vanessa kwa sababu wanadhani kwamba hao wanandoa ndio walioiba almasi yao. Oya, ile kitu ilimuuma sana Calvin na akajua kwamba familia yake ipo kwenye hatari kinyama. Akaamua kwenda kurudi na kuwasaidia. Wakati huo huo Vanessa kabidi atoke na kwenda kumtafuta baba yake. Dal akawa peke yake mle ndani. Walken pamoja na wapambe wake wawili wanakuja nyumbani ili kumshikilia mshikaji mateka na kumzingua kwa sababu ameiba almasi. Lakini wakati huo huo Kelvin naye akawa anaingia ndani mwanangu na akajifanya mtoto. Sasa wale wapambe wa mshikaji wakawa wanamdharau mwanangu. Oya, akaanza kuwatembezea kichapo. Na wakati huo Darlene naye akawa anapigana na Walken. Mapigano yaliendelea kinyama. Walipigana kwa muda hadi polisi walipofika eneo lile. Polisi wakawachukua wale washikaji na kutaka kusepa nao. Wakamuuliza Darlene, vipi kuhusu huyu mtoto? Darlene akasema, a, Huyu ni mwanangu, kwa sababu mshikaji alijisikia vibaya kwamba Kevin amekuja amenisaidia, basi akaamua kumuokoa kutoka kwa polisi. Lakini pia familia ikaambiwa mtapewa dola 100,000 kwa sababu mmesaidia polisi na mmepata almasi. Sasa wawili hao wanavyobaki peke yao, Kevin anamshukuru sana Darren na kumwambia asante sana, asante kwa kila kitu ulichonifanyia na ninakutakia kila laheri. Lakini anapofika nje mwamba anaanza kulia tena. Mimi sina baba, mimi sina mama, sina familia tena na sitakuja kuwa na familia maisha yangu yote. Lakini Darren anajisikia vibaya na huzuni kinoma, anaamua kumuita Kelvin, usiondoke, na sasa wewe utakuwa mwanafamilia. Sasa katika tukio linalofuata inaonyesha kwamba kama Vanessa alikuwa ameshazaa, na siku hiyo Calvin na Pops wakawa wanacheza na mtoto wa Vanessa mchanga. Kila mtu akashangaa, mbona huyu mtoto amefanana na Calvin? Oya, unajua nini Calvin alifanya usiku ule? Jiongeze. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment.